But Google is virtual, so you can't tax.
Jamani, tuko mwaka 2026, huu ni mwezi wa tano, lakini sheria tunazozitumia ambazo zina DTA, Double Taxation Agreement, ni za mwaka 1967. Inabidi kuna vitu ambavyo inabidi tuvifanyie kazi kwa kweli. Na kwa ufupi kinachofanyika ni kwamba ili uweze, unakuta kampuni ni ya nje na nyinyi Google mmepata mapato kutoka kwetu, tunahitaji kodi. Swali ni kwamba unajuaje kwamba tumechangia kiasi gani? Unatumia sheria gani? Ndo hapa amefika ambayo amesema CBCR.
CR, country by country reporting, which means
Sawa, okay. Then baada ya hiyo 200 nautical miles inakuwa sasa ni fungulia mbwa, sisi tunasema, yani yoyote ana ruksa ya kufanya chochote, haina no man's land, haina muhusika.
Exactly.
Sawa.
Sasa kama hutaki kuishi Tanzania na hupendi wananchi, unaweza kuishi hapa, hakuna mtu atakufuata, hutalipa ushuru ama kodi.
Aha. Yes, kama unataka uwe na nchi. Kwa hiyo huu ni ujanja ujanja, kwa sababu hata ndege ikipita juu they are usually charged.
Kabisa. Exactly.
Kitu ambacho tunaweza tukatap directly ni hapa. Hii haihitaji hata msumari, inahitaji serikali ambayo itaweka masharti, hizi cable ambazo zinakuja zikigonga hapa tuanze kuchukua hela, ambayo matokeo yake itapunguza mzigo kutoka kwa PAYE, itapunguza mzigo kutoka kwa customs and imports.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna hizi tax incentives, masharti ambayo misamaha ya kodi ambayo makampuni yanapewa. Kenya mwaka 2023 walisamehe kodi yenye thamani ya bilioni 510 ambayo ni asilimia 3.3 ya bajeti yao.
Yeah.
Tuchukulie mtu anaingiza 1 million, sawa. Ukikata PAYE ambayo ni 45% anabakia na 550,000, sawa. Kila unachonunua ukumbuka unalipa VAT. Hiyo VAT ambayo ni 18% ukikata kwenye hii hapa ambayo, kwa hiyo fanya 45 plus 18% hapa unabakia na tatu, ukiweka hapa ni 63.
There you go.
So kwenye income yako unajikuta unalipa 63% ambayo kwenye milioni ni 630,000, unabakia na 30,000, 370,000 katika milioni moja. Kwa hiyo mzigo unabebwa na raia, na wakati corporate hawa wana Fuse, wana SNS, tupo Nairobi. Nipo na Dr. Leila, rafiki yangu wa muda mrefu, tumekutana Ivory Coast, tukakutana South Africa, we've been in touch, nimejifunza mambo mengi sana, na jana amefanya presentation ambayo imenifungua kabisa akili na imenipa other solutions tofauti na tulichokuwa tunakisikia, na ninaamini viongozi wetu wa Afrika, hususan nchi yangu ya Tanzania, Kenya, Uganda na wengineo, wakiangalia hii huenda ikawa ni solution ya raia kulalamika kwamba kuna mzigo mkubwa sana wa deni kwao, na tax na kodi. Kwa hiyo without further ado, Dr. Leila, how are you?
Hi. Alhamdulillah, I'm good. Yourself?
Home ground, tuko nyumbani.
Yes. Kabisa.
So wasalimie wana Fuse, wana SNS.
Hello everybody. Ninawasalimia kutoka Nairobi.
So of course mnajua wa Kenya Kiswahili chao sio kizuri sana lakini kinaeleweka. Naomba utakapo bila kupoteza muda, uko familiar na hizi, hebu tu, kwa mtu ambaye anahitaji kujua ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya, ni changamoto gani, which challenges we are facing, na solution gani na kuna ufumbuzi gani ambao tunaweza tukautumia.
Yeah.
Na
Okay, sasa kuhusu challenges, it's within the context of taxation, right?
Sawa.
The problem that we are having with our government right now is that we cannot collect enough tax revenue with which we can support our budget, right?
Aha, kwa hiyo kodi tunayokusanya haitoshelezi kwa ajili ya bajeti zetu.
Kabisa.
Sawa.
Now, and the question we have to ask ourselves is, why are we not collecting enough tax revenue, right?
Very good question.
So we have some categories in how we collect revenue at every government level, whether it's in the African continent or abroad, okay?
Okay.
So there are always four categories. And the first category where we collect our revenue from is pay as you earn. Your income, mshahara yenu ambaye wanatoa kodi kwao.
Okay. Ehe.
Si ndio? Is that the right Swahili?
Ndio, ndio. Sahihi kabisa, yes.
And then the second one is the value added tax.
VAT.
Ukienda kununua mkate ama maziwa kwa supermarket, unalipa hiyo 16% ama 18%.
Yes, nyinyi ni 16?
16.
Kenya ni 16?
Yeah.
Okay, sisi ni 18.
18%.
Yes, I thought imepungua au zamani ilikuwa ni 18 as well.
Wow, that's terrible. So tulipoanza hiyo wakati wa Moi, tulianza na 18% alafu wakashukisha.
Ehe. Nakumbuka hii. Ah, okay, sawa.
Yeah, so we're at 16%.
Ah, okay.
Yeah, and then the third is excise and customs.
Ah, okay.
So this is what you get when you transact across the border. When you're importing goods, when you're exporting goods, what you pay.
Ah, okay.
And then finally, we have the corporate income tax, what companies pay.
Okay. Okay. Pay.
Hizo kodi kampuni inatakikana walipe serikali.
Kulipe. Kwa hiyo ambao hamuelewi, ukisikia serikali mapato yake makuu ni haya manne. Ya kwanza ni kwenye mshahara wako ambayo ni maarufu kama PAYE, VAT ambayo tunajua kwenye kila kitu, ukinunua mafuta, ukinunua soda, ukinunua luku, ukinunua chochote, kuna VAT ambayo tunalipa. Hii hapa excise and income tax kwa ufupi ni hela ambayo tunalipa unapoagiza vitu kutoka nje inavyoingia, iwe ni gari, iwe ni simu, iwe ni laptop, chochote unachoagiza. Na mwisho ni corporate tax, makampuni yale makubwa, hela ambayo wanalipa. Kwa sisi Tanzania ni 30%. Kwa hiyo hizi ndio sehemu kuu ambazo ukisikia serikali inapata mapato ndo hapa. Lakini kama alivyosema Dr. Leila, moja ya changamoto yetu sisi ni kwamba hatukusanyi kodi ya kutosha ili kuhudumia bajeti zetu. Naam, Dr. Leila, tuendelee.
So now what we're basically saying, yeah, if a country wants to be self-sufficient, not to be able to borrow so much of money from other jurisdictions, right?
Sawa.
We're saying that our tax to GDP ratio should be at least at 33%.
Okay.
Yeah, that's tax to GDP ratio.
Tax to GDP. Kwamba tax tunayokusanya iwe ni asilimia 33 ya GDP.
Yeah, hiyo GDP.
Kwa hiyo kutakuwa kuna deficit hapa ya 67%.
Yes, na hiyo inaweza kuwa kitu ingine.
Okay. Okay.
But most importantly, ukifika 33%, at least you know you can finance your public services. But this is the rate that is applicable at European level countries, the OECD. But for Africa, our Africa average, we're being told, is to try and get our tax to GDP at least at 16.1%.
Aha. Less than half of this.
Yeah.
Kwa hiyo okay, anachokisema kwamba ili serikali iweze kujitegemea kutokuomba misaada nje wala mikopo, inatakiwa hela wanayoikusanya iwe ni asilimia 33 ya GDP. Ndo nchi za Ulaya wao wanakusanya 33%, asilimia 33, lakini kwa nchi za Kiafrika sisi tuko chini ya asilimia 16. Kwa hiyo hapo ndo tatizo linapoanzia.
And also because it's 16.1%, because many of us deal in the informal sector, not the formal sector.
Aha.
And many European countries are in the formal sector, so they're able to collect more tax to their GDP. We can't do that, so we're told at least start off by getting to 16%.
16%.
Because now if you see Uganda, Tanzania, and Kenya, Uganda is at least 11%, which is way below 16%.
Okay. Yes.
You guys at Tanzania are between 10% and 10.3%, okay? And Kenya is at last year, we got to about 15.8%, very close, but still below, okay?
15%. Very close. Below.
Then the question is, this 11%, 10%, and 15.8% is made up of tax revenue.
Ambayo ndo hizi hapa.
Kabisa.
Okay.
Sasa the thing is, what makes up 15.8%, the majority of this comes from PAYE, VAT, excise, and customs, not from Corporate Income Tax Act.
Aha. Kwa hiyo mtu ambaye haelewi, tumesema kwamba ili nchi iwe na uwezo wa kujitegemea, asilimia 33 ya pato lake inayokusanya iwe i service GDP. Lakini kwa Uganda wanakusanya asilimia 11 ambayo ni chini ya 16. Tanzania tuko kwenye asilimia 10, Kenya wako kwenye asilimia 15.8. Sasa hii pato hili linatoka wapi? Linatokea hapa. Na ndio maana unakuta raia kwa asilimia kubwa wanalalamika kwamba kodi ni kubwa, kwa sababu wao ndo wanabeba PAYE, mshahara wako unalipa VAT. Utashangaa kwamba watu wanakaza sana kwenye, unashangaa unaagiza let's say gari kutoka nje mpaka inafika bandarini labda ni shilingi milioni 1, lakini kutoka bandarini mpaka kuingia barabarani inafika milioni 2 mpaka 2.5. Na corporate sasa hapa ndo anakuja kuweka nukta, anasema hapa hatukusanyi vya kutosha, ambayo kwa lugha rahisi hapa wangekusanya vya kutosha ingepunguza mzigo kwa especially PAYE.
And you know the reason why we do not collect a lot from companies, why they don't pay their fair share of tax, is because we give them a lot of incentives.
Ambao ni corporate. Sasa okay, how do you define corporate? Unamweleza tofauti ya business kubwa na ndogo na corporate. Corporate wana category gani?
So corporate is basically everything to do with companies, even if the company is a sole proprietorship, or it's a partnership, or it's a small and medium-sized enterprise or a large multinational corporation.
Okay. Okay. Okay.
But then these corporate incentives that most of these companies are provided are usually foreign companies.
They're not like local Tanzanian companies, because those ones will be subjected to something different.
Tanzania companies.
But here you can have like a huge company like Google. I'm just giving you an example of Google, okay?
Sawa. Okay.
You could have Google that, for example, between January and April in 2025, in 4 months only, they earned about 309 billion US dollars.
In 4 months.
In 4 months. Yes, just in 4 months. When you look at OpenAI, right, the one for ChatGPT, last year they got about 2 billion in their revenues.
Which is almost equivalent to a certain GDP of a country.
Thank you. Exactly. So now this amount of money is not being taxed anywhere because the US companies are not taxing them. We are not taxing them because in law, for us to be able to tax OpenAI, they have to have a physical office in our country under international tax law.
Taxing them. Sawa, kabla hatujafika hapo, tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo amesema hizi corporate tax zinapewa incentives, zinapewa masharti ya kurahisisha uwekezaji wao. Kwa hiyo na asilimia kubwa hizi incentives zinaenda kwa makampuni ya nje. Ukiangalia mitandao ya simu nyingi ni makampuni ya nje. Ukiangalia mabenki makubwa nyingi ni za nje. Ukiangalia makampuni ya uchimbaji extractive ni za nje. Kwa hiyo asilimia kubwa ya hizi faida zinaenda kwa hawa. Kwa hiyo kampuni za ndani zinaumia, alafu mzigo unakuwa mkubwa na sisi hatufaidiki na hii. Sasa ndo anatolea mfano, anasema Google ndani ya miezi 4 2025 wameingiza bilioni 309 US dollars. OpenAI ambayo nadhani wote tunatumia ChatGPT wameingiza 200 $2 billion in 4 months
2 billion. 2 billion. No, this is for 2025.
2025.
Yeah.
So anaendelea kutuvunjia.
Yeah. So basically, if we want to tax OpenAI, because number one, there's something in the digital economy we call user participation, which means if you right now, if you go on your phone, where's my phone? If I just go on my phone right now and I go on Google and I start typing stuff on it, I am a user participating on that platform, right?
Revenue.
Exactly. So every time I utilize any digital business model and I am keying in data on it, I have become a user participant in that economy.
Participant. You're generating in this amount
Exactly. So every time I'm on Google, I'm helping Google earn revenue. Every time I use ChatGPT, I'm helping ChatGPT earn revenue.
on revenue.
So now you imagine, I leave Tanzania out, but Kenya, we're 55 million Kenyans. And just assume, say 2 million Kenyans only, okay? 2 million Kenyans are utilizing Google between January and April 2025. So out of these 2 million user participants, how much revenue did they generate for Google to get 309 billion?
Billion.
We don't know. Because number one, the law is very interesting. The law here says because Google is a foreign company, Google is based in the United States, right?
Sawa.
This is where the parent company is.
Company is.
So this is where the users are utilizing Google and then they're helping this country earn the revenue. Now, if Kenya's government was to tell Google, you need to pay tax to Kenya, the first question is, how much tax?
Yes, which is unknown.
How do we get that tax if we don't know what portion of the revenue was contributed?
We are contributing.
Exactly. So 2 million Kenyans compared to 309 billion, how much was the Kenyan contribution? We don't know. Because number one, we don't have something called country by country reporting.
Tuweke nukta hapo. Kwa hiyo anaelezea kwamba kila unapotoa simu yako, na nadhani last time nimeangalia Tanzania tulikuwa kuna watumiaji wa smart, lakini ametolea mfano let's say Kenya, Google ambayo tumesema wanaingiza almost $309 billion katika miezi 4. Kila Mkenya anapotumia simu, tuchukulie wako milioni 2 wametumia simu, anachangia kwenye yale mapato ya bilioni 309. Sasa serikali ikisema tunataka na sisi kwa vile tumechangia mapato na nyinyi Google mmepata mapato kutoka kwetu, tunahitaji kodi. Swali ni kwamba unajuaje kwamba tumechangia kiasi gani? Hilo ni swali moja. Cha pili ni kwamba ili tuweze kujua hilo unatumia sheria gani? Ndo hapa amefika ambayo amesema CBCR.
CR.
Sawa.
Country by country reporting, which means if you have Google, it's operating in so many countries.
Okay.
Let's say 100 countries.
Yeah. Sawa.
So what we're saying about country by country reporting is that Google should start filing returns in every country where there are user participants, telling that government maybe 500,000 Tanzanians operated our Google platform and they helped us generate, give me a figure.
Let's say $1 million.
$1 million.
Sawa.
And then in Nigeria, it was like 10 million Nigerians, and they helped us generate $20 million.
Sawa.
So once we have that breakdown, then if you said for Tanzania, you said $1 million, right? Now, if Tanzania has this figure that Google, this is what you earned from us, we then say now you will pay tax in Tanzania.
From us, yes.
So here is where we can say either you pay the full 30% or we can ask you to pay 15%. You negotiate.
15%. It's negotiable.
Exactly. But this is a loophole in our tax system because countries are not providing country by country reporting, number one. Number two, the other issue is what we call permanent establishment.
Establishment.
Now, you see, when the tax convention, you see, when you have two countries and they want to trade together, my company wants to come to Tanzania to do business.
Yeah. Okay.
When my company comes to Tanzania, your government has the right to tax it.
Okay.
But because I don't live in Tanzania, I live in Kenya, if I earn profits out of Tanzania, my government is going to tax it, right?
Okay.
So the problem now is there's double taxation.
Taxation.
Your government is taxing my company, I am being taxed on my profits as well.
Sawa.
So to eliminate this is when we started talking about double tax agreements, DTAs.
Okay.
Okay? So when these DTAs were being discussed, all of the African countries except Ethiopia, Liberia, and South Africa, and I think Rhodesia at that time, Zimbabwe, we were under colonial rule.
Zimbabwe. So it's back then
Yeah, pre-1960s.
is when this DTA was discussed.
Yeah, yes. I think the model, the OECD model is a 1967 model that we use to date.
Okay. Till date.
Yeah, yes.
Because Rhodesia is no longer there.
It is no longer there. But that is the model that when we became independent, we inherited this model.
Yeah.
So now when I want to get into a tax agreement with your country, my government and your government, they use the OECD model treaty. And this treaty has a rule under Article 5 that says for you to be able to tax any company, that company must have a permanent establishment in your country.
Permanent establishment country.
And permanent establishment has been defined to mean a fixed place of business.
Business.
Fixed is like this hotel we are in. And then when you come to my office, that office space. Now, think about Google. Google is everywhere. It doesn't have an office space. So when you come and tell me I want to tax Google, I'll tell you, but your treaty that you have signed speaks about permanent establishment, which requires a fixed place of business, but Google is virtual, so you can't tax.
And I'm not. Jamani, tuko mwaka 2026, huu ni mwezi wa 5, lakini sheria tunazozitumia ambazo zina DTA, Double Taxation Agreement, ni za mwaka 1967. Inabidi kuna vitu ambavyo inabidi tuvifanyie kazi kwa kweli. Na kwa ufupi kinachofanyika ni kwamba ili uweze, unakuta kampuni ni ya nje, nchi ambayo anatoka wanamchaji kodi, na nchi ambayo anafanya kazi let's say kama Tanzania au Kenya wanamchaji kodi. Kwa hiyo anajikuta anachajiwa kodi mara mbili. Kwa hiyo wakaja na sheria ambayo inaitwa double tax agreement ambazo wanakubaliana ili uweze kumchaji inabidi awe ni mkazi wa hiyo nchi kwa miezi 6, awe na ofisi. Sasa hivi tuko kwenye kitu ambacho ndo Dr. Laila anatuintroduce kinaitwa digital economy. Huhitaji kuwa na ofisi. Google iko everywhere. Android zote ni za Google na kila mwenye Android anachangia. Kwa hiyo tayari ana loophole ya kukimbia kwa sababu hana permanent establishment.
Crazy, right?
It's crazy. This is the craziest.
It gets even worse.
1967.
Yes, yes. So there's some changes happening here at the UN where currently we're debating and we're saying that we want to have a new global tax treaty. But that is subject of discussions this year, next year, and then the year after as well.
Okay. Which will take forever.
But we'll discuss that some other time. But let's just stick with Google because Google is crazy, right?
Sawa.
So another thing that we are missing out when it comes to domestic revenue mobilization, because the problem is when we're not able to collect enough money, we then go and borrow, right?
Yes. Kwa sababu tuna deficit ile ya tax to GDP ratio.
Exactly.
Okay.
Exactly. So if we have a deficit, how can we pay for hospitals, schools, social welfare, etc.? So we have to borrow to make up for the deficit.
Yes. Sawa.
Now, when we are borrowing, we're borrowing from other countries, not African countries, European countries, the US, China, and then bilateral creditors as well, who will give it to us at a very high interest rate.
European countries. Okay. That's right.
Right? So now the question is, how do we leverage the digital economy?
Okay.
Okay, so this is something that we discussed yesterday, right?
Yes.
So I'm assuming this is Kenya, and then you Tanzanians are somewhere here.
Pay attention.
Yes.
Hapa kuna there's magic which is coming.
Yes. Haya. Now this is the Indian Ocean. Okay?
Yes.
So basically we say a government is this, our Kenyan government is in that particular state. But according to the law of the sea, we're saying we can exercise our fiscal sovereignty on the seas as well.
Okay.
So from the border, from the last part of Kenya, the border, you count 12 nautical miles
Which is like 24 kilometers, 22 kilometers.
from the sea, right?
Yes.
To this part is what we call our territorial sea.
Sawa.
Okay, so hiyo ni maji yetu, unaenda kuogelea huku, unacheza, you have your yachts.
Sisi tunai control.
Yes.
Okay.
And then now from here to another 200 nautical miles is what we call our exclusive economic zone.
Nice. Okay. Economic zone.
This is where, for example, Kenya has the right to fish, to mine, to drill, everything under the seabed.
Fish and do drill. Okay.
This is our territory. So if Tanzania is here, for example, Tanzania has no right coming here to fish because this is our territory.
Okay. Territorial.
Now, after the 200 nautical miles is what we call the high seas, no man's land. Anybody can do anything there.
Kwa hiyo ukiona kuna kwenye nchi yote ambayo ina bahari, bichi pale ambapo tunaendaga kuogelea, unahesabu kilomita 12, which is 12 nautical miles. Hilo ni eneo ambalo linamilikiwa na liko chini ya udhibiti wa nchi hiyo. Kwa hiyo kama ni Tanzania, Dar es Salaam, unahesabu 12 nautical miles ambayo ni kilomita 12. Kama ni Mombasa, iko chini ya udhibiti wa hiyo nchi. Alafu unahesabu kutokea pale kilomita 200, 200 nautical miles nyingine ambayo inakuwa ni sehemu ambayo hiyo nchi ina mamlaka ya kufanya shughuli zake za kibiashara au za kibahari ambayo nchi nyingine yoyote hairuhusiwi. Na kwa ambao mnafuatilia, ndio maana Iran wamesema kwamba Strait of Hormuz wataanza kuchaji meli zikipita na wataanza kuchaji zile cable ambazo ziko nchi ambayo tunakufa. Then baada ya hiyo 200 nautical miles inakuwa sasa ni fungulia mbwa, sisi tunasema, yani yoyote ana ruksa ya kufanya chochote, haina no man's land, haina muhusika.
Exactly.
Sawa.
Sasa kama hutaki kuishi Tanzania na hupendi wananchi, unaweza kuishi hapa.
Aha.
Hakuna mtu atakufuata, hutalipa ushuru ama kodi chochote.
Yes, kama unataka uwe na nchi, unataka uwe na nchi yako, usipangiwe, utaki kulipa VAT, utaki sijui kufuata traffic light, ingia tu kwa high seas.
Yes. Yes. Uishi hapa, exactly. So now the thing is, the high seas is a very interesting area, okay?
Sawa.
So this, suppose this is the US, and this is where Google is.
Sawa.
Now, before Google and Amazon, we used to have telecommunication companies, phone call, right?
Sawa. Yes.
And the phone call business, they had laid their under cables all the way into the high seas.
Seas.
And then from the high seas, they would now come to different countries, right?
Countries.
And then down there to South Africa.
Sawa.
And this is so when you make a telephone call here, it transmits through all this to get to that jurisdiction. And that used to be like several other submarine cable laying companies. They were government cables.
Okay.
But now the largest submarine cable providers are Google and Amazon. These are private companies.
Companies.
These are trillion-dollar companies.
Unajua bado kuna watu wanadhania kwamba ukipiga simu inaenda through satellite. Unfortunately kuna baadhi lakini zinatumia cable na hizo cable zinapita baharini. Kwa hiyo kwenye data ambazo tunatumia big players ni hawa watu wawili, Google na Amazon.
Exactly. Exactly.
Ehe.
And they're a private sector. So we're talking about capitalism here. They're not here to benefit any country. They're here only to benefit themselves and maximize their profits, right?
Yes.
So now imagine Google and Amazon, they have laid down their cables. Okay. Now, there's a problem here.
Yes.
There's something called the United Nations Convention on the Law of the Seas, UNCLOS.
Sawa.
Okay.
Aha.
Sasa hiyo UNCLOS ni kama sheria ambayo ina govern hiyo sector.
Sehemu ya wazi. Okay.
So UNCLOS inasema, for example, any person, any government, anybody has the right to use the high seas.
Seas, yes.
So you can lay down your submarine cables here under UNCLOS.
Uh-huh. Yes.
And then it says states should provide freedom of navigation and freedom of access to those people or companies who have put submarine cables in the high seas to go through their exclusive economic zone and their territorial sea and to come to the border port. And they're saying this is what we call freedom Of navigation. This is my right. This is my sovereign state.
Kwa hiyo huu ni ujanja ujanja, kwa sababu hata ndege ikipita juu they are usually charged.
Kabisa. Exactly. They even have to ask for permission.
Yeah. Yes.
There you go.
Lakini huku kwa vile wanajua wao ndo wanafaidika, kwa hiyo walichofanya ni kwamba hizi si ni sehemu zetu sisi, mali yetu, lakini wamepitisha sheria ya kumruhusu huyu mwenye kupitisha hizi cable apitishe bure.
Yeah.
Na wakati ukiangalia same thing juu angani, nchi ndege yoyote yenye kupita kwenye hiyo nchi inatakiwa ipewe ruksa, cha kwanza, cha pili inatakiwa ilipe kodi kwa kupita pale.
Kabisa. Exactly.
Na same thing transit, mizigo kama inapita let's say kupitia Tanzania, Kenya, Uganda na energy, so they pay transit. Lakini huu ni ujanja, but tuendelee.
So that is it. That part about the aeroplane, you pay to access the airspace, and then when you land, you also pay landing fees. Huh?
Really?
Yeah, yeah.
So you, okay.
So you pay for going through, and then you pay for landing.
For landing, okay.
All right. Here, you're not paying anything.
To go through.
Yeah. But you come and land here, and then now like Safaricom will now come and talk to you about, can I license part of your submarine cable to attach my network effect so that I can provide mobile services here? So now Safaricom ends up paying them huge amounts in royalties, in licensing fees. Safaricom will the one who will be responsible for paying the government access to landing rights. Why is it Safaricom and not Google?
While these guys are minting money, in, let's say in four months, they're making like 309 billion, and somehow they've managed to get laws that allows them to come through free, and still they're not paying for these services that be.
Yeah. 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 No. And my dear, none of our African governments, not yours, not mine, are telling them that as soon as you cross the economic exclusive zone, pay us user fee because you're using our land.
Huh? Okay. Yes.
You're using my water, right?
Yes.
Probably the cable that you're passing through may have some harmful effects to the fish, and the fish are being killed.
Yes. Yes.
So I'm at a loss. So you have to pay us user fees, but none of the African countries are doing this. But surprisingly, there's this country called Malta.
Malta, yes.
It's in the European Union, right? This country was very clear. It told Amazon and Google, you want to pass your submarines through our economic zone and territorial sea, yeah? You will pay us 10,000 euros. It's a very little amount annually, but they're asking for this, they're asking for some money.
But they're getting something.
So if they can ask, why are we not asking?
Kwa unaona ujanja ulivyo. Hawa wanapita hapa, wanaingia bure, lakini wakifika hapa makampuni yetu ya simu yanamlipa huyu Amazon au Google kupata hiyo network. Kwa hiyo huyu Amazon na Google amepita bure hapa, anapata hela kwa kulipwa na makampuni yetu ya simu na halipi chochote, na anayebeba mzigo ni hizi kampuni zetu za simu. Why? Na ametoa mfano, kuna kisiwa kinaitwa Malta kinawachaji Amazon na Google $10,000 kulipia. Sio kubwa, lakini angalau wanalipa. Kumbuka hapa tushapoteza revenue kwa kuingia tu hapa, lakini kuna revenue nyingine ambayo inalipwa kwa hawa ambayo imepotea.
So let me give you more figures because I want you to be angry now, okay?
Yes.
Because I have been angry for so too long. So basically, the high seas currently is worth 2 trillion US dollars because of the deep seabed mining that is taking place here.
2 trillion.
Okay, and so far, there's this body called the International Seabed Authority, the ISA, International Seabed Authority.
The authority, ISA. Huh?
They're the ones who will give you a license to come and do your mining, so drilling.
So you need a license to drill here.
Because what they're saying, this is a territory that is common for humanity. So nobody should benefit themselves.
It has to be regulated.
Yeah, we should all benefit. So if you go and strike oil here, if you strike gold and diamonds from here, it should benefit everybody, not just one company. That's what they're trying to say. So now this is a very new body. It has just been set up recently.
Okay.
But currently, there are only 13 companies who are now mining at the high seas. And these 13 companies are sitting on something worth 2 trillion US dollars.
And let me guess.
None of them are our governments. They're all private corporations that are based in Europe, UK, US, you name it, not a single African country.
All of them are private.
So they have the chance to potentially earn this 2 trillion US dollars.
And no one is taxing them.
Now, funnily enough, there's this island called Cook Islands. It's next to New Zealand.
Okay. Okay.
They did a study and they said If we go to the high seas and we start doing our own exploration, our own mining, we can potentially generate 10 billion US dollars in revenue. Have you ever heard of Cook Islands?
No, this is the first time.
Even for me, I was like, what is Cook Islands? But yeah, but think about Nigeria.
I just know Tim Cook. But
Think about South Africa. Think about Tanzania with your three ports.
Yes.
How much more revenue if you are to go and start drilling, mining in the deep sea that you're going to be able to get? Because Cook Island is just a fraction of our countries. It's a small island somewhere that is saying that we can generate 10 billion. Why are our African governments asleep?
Nadhani we need coffee and things to wake up.
I mean, look at the amount here.
2 trillion.
Look at the amount here.
Forget the 2 trillion.
Even here.
This 10 billion will transform our economies. It will help a lot.
That is it. But we're not thinking in that direction. Is your government thinking about going to drill in the high seas?
I've never heard of that.
Neither is mine. But we're only concerned about this and this. This is where we want to go and explore for oil. This is where we want to do ABCD. Why can't we come here? What is here that you have 13 companies exclusively coming to mine here? And then the International Seabed Authority is saying that once any revenue that is going to be gotten from the high seas has to be shared in a proportion with every country, all the 190 countries.
With everybody.
But how do we even apportion the sharing of that money across different countries?
So this, of course, we need to get this out of this. Kupata hii hela 10 billion ambayo ni sawa na kisiwa cha Cook wanachokipata, tunahitaji kwenda kwenye high seas, lakini of course tutahitaji teknolojia na vitu kama hivyo. Kitu ambacho tunaweza tukatap directly ni hapa. Hii haihitaji hata msumari, inahitaji serikali ambayo itaweka masharti, hizi cable ambazo zinakuja zikigonga hapa tuanze kuchukua hela, ambayo matokeo yake itapunguza mzigo kutoka kwa PAYE, itapunguza mzigo kutoka kwa customs and imports na corporate tax. Kwa hiyo hii ni kitu kingine ambacho kina how doable is this?
I mean, it's a matter of passing legislation, simply following the Malta route, because Malta has given us that precedent, that example, that we can go back and say, if you're paying in Malta, why don't you want to pay here?
Yes, it's a case study.
So why are we shying away from asking these companies to pay? The best they will tell us that, oh, we don't want to provide you services. But let me tell you, their market is Africa.
Yes.
They will want to come to the African market. They're not going to, they will make the payment. But of course, you have to enter into an agreement about how much that payment is going to be. Is it going to be the Malta amount or is it going to be lesser amount or more amount? But we need to start getting amounts from this. Now, absolutely.
Something is better than nothing.
And then Google and Amazon, all this, they're going to be subjected to tax incentives. They will go, oh, you know, you're helping us do research and development. We give you a 10-year corporate tax holiday.
Corporate tax.
And now when I come back to the corporate tax, right, where the incentives are provided, usually in Kenya, I want to give you an example because for Tanzania, it will even be much more higher.
Okay.
So the corporate tax incentives that we gave in 2023, because we don't have recent data. So as of 2023, we Kenyans provided these foreign companies with 510 billion Kenya shillings in incentives.
Only on this is 2023.
Yeah.
$510 billion.
Yes. No, Kenya shillings.
Kenya shillings.
510 billion Kenya shillings to companies that are foreign. This is the amount that we lost. Had we taxed them, this is what we would have gotten.
Are you?
And before you come in, do you know this amount represented 3.3% of our GDP?
That's what I wanted to know.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hizi tax incentives, masharti ambayo misamaha ya kodi ambayo makampuni yanapewa. Kenya mwaka 2023 walisamehe kodi yenye thamani ya bilioni 510 ambayo ni asilimia 3.3 ya bajeti yao.
Imagine that. And our budget was basically at 15.8%. Add the 3 here, we'll almost get to about 19% with the 15.3 plus 3.3.
Oh.
We've got to 19%, meaning we have passed the African average.
Sasa kupungua, yani ili uelewe, achana na those crazy numbers and percentage. Bilioni 510 ingeweza kupunguza Kupunguza baadhi ya kodi, ingeweza kupunguza watu wanaolalamika mafuta yamepanda, ingeweza kupunguza PAYE ambazo wanalipa hawa, au ingeweza kutumika mashule kuboresha, mahospitali kuboresha, wafanyakazi wa umma wangeweza kuongezewa, ingeweza kutengeneza barabara. Yani ndo hii $5.10 billion ni kitu ambacho Na hiyo ni 2023, tuko 2026.
That's a lot of money.
These numbers never go down. Hizi namba huwa hazishuki, huwa zinaongezeka tu.
Kabisa. So you see the problem that we have? We have a problem with our tax system in the way it is designed. We are forcing individuals like you and me and the small and medium-sized enterprises and the informal sector to carry the tax burden. Whereas the companies that have the potential of earning billions in dollars, like you said, equivalent of a particular country's GDP, are given tax incentives and are put towards the low side of the tax bracket.
Yes.
And this is a colonial methodology. Because when the colonialists came, their idea was we want the foreigners, like our settlers in the UK, to come to our colonized land so that they can create business opportunities. And in exchange for them coming in here, we will give them corporate tax incentives. So let them come do business, we charge them 0% tax.
Percent.
But that African, he will have to work because we are taxing him.
Yeah. Him.
So because we're taxing him, he has to come and work in our farms. So then PAYE becomes very important. And then every time you go and buy something, you're paying VAT.
VAT.
This makes it a regressive system. How can we be competitive as European countries if we continue to put the burden on VAT? Yours is 18%. That's really excessive.
How much is PAYE in Tanzania, in Kenya?
Our PAYE ranges from 20 to 35%.
So let's say, what's the total amount in percentage that after PAYE and all those kind of tax, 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 how much does salary get deducted for? Because they usually...
Yeah. So we basically have...
Because in our country, I think it's around 45 or something.
We are same to that, yeah.
With some...
Because you deduct affordable housing, social security, health insurance, pension, and then it will come to about 45%, yes.
Yes. So, ili uelewe, tuchukulie mtu anaingiza 1 million, sawa? Ukikata PAYE ambayo ni 45%, anabakia na 550,000, sawa? Kila unachonunua ukumbuka unalipa VAT. Hiyo VAT ambayo ni 18% ukikata kwenye hii hapa ambayo, kwa hiyo fanya 45 plus 18% hapa unabakia na tatu, ukiweka hapa ni 63.
There you go.
So kwenye income yako unajikuta unalipa 63% ambayo kwenye milioni ni 630,000, unabakia na elfu thelathini, elfu laki tatu na elfu sabini katika milioni moja. Kwa hiyo mzigo unabebwa na raia, na wakati corporate hawa na hapa mfano kama sisi tuna charge 30% corporate tax, ila sasa unaweza ukasema ni kubwa, na hii ni somo la siku nyingine, labda Dr. Leila akitaka kuchip in. Ili wanatakiwa wafile gharama zao na wana ujanja mwingi sana. Kwa hiyo let's say mimi ni kampuni SMA, natakiwa nilipe 100,000, dola 100,000. Ili kupunguza nitasema kwamba nimempa Dr. Leila kazi ya kuja kuangalia hii rangi ili ibadilishwe inatakiwa ifanyikeje, na nimemlipa dola 25,000.
Yeah. Imagine.
Umeona? Alafu kuna kampuni ya usafi ambayo nimeilipa. Kwa hiyo ukideduct zote, kwa sababu ya 30% sio kwenye net income, ni ya kwenye profit.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba wanacholipa ni upupu. Alafu wanatumia kampuni ambazo ziko kwenye tax haven, nchi ambazo hauwezi ukaenda ukapata information ya tax. Kwa hiyo mzigo ambao ulitakiwa ubebwe na huu reality unakuja kubebwa na moja, mbili, tatu, ambao ni mimi na wewe. Cha kwanza kuna hii tax to GDP ambayo inatakiwa 33%, asilimia 33, lakini Uganda wako kwenye 11%, Tanzania tuko kwenye 10%, Kenya wako kwenye 15%. Kwa hiyo kuna deficit, matokeo yake inabidi tukope. Badala ya kukopa, na madeni huwa siku zote yanaongezeka, kwa sababu ukiingia kwenye deni hiyo ni somo lingine ambalo unakuta tunakopa kwenye sarafu za wenzetu. Kila siku dola inapanda, kila siku euro inapanda, kwa hiyo deni linazidi kuongezeka. Kuna another source of income ambayo ndo hapa tunakuja kwenye digital economy ambayo currently hatuna mfumo ambao unaweza kutuwezesha sisi, na tumesema Google ndani ya miezi minne tu anaingiza dola bilioni 309 ndani ya miezi minne. Sasa tunaangalia nchi zetu sisi tunachangia kiasi gani. Tungeweza kujua hivyo, Tuseme sisi tunachangia 2% ya hiyo, tungiweza kutax kutokana na kwa hiyo kuna alternative sources of income ambazo tunazipoteza. Matokeo yake mimi na wewe raia wa kawaida tunaumia, lakini bahati nzuri tuna watu ambao ni wataalamu na wabobezi. Dr. Leila anatuelezea jinsi gani, na hii ni kitu ambacho natamani nchi zetu za Afrika tuangalie kwamba territorial sea ni haki yetu, tuna uhuru wa kufanya chochote tunachokitaka. Alafu kuna exclusive economic zone ambayo pia ni eneo letu. Kwa hiyo anything, kitu chochote kinachopita hapa inatakiwa kiko kwenye mamlaka yetu. Tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunaweza, hata kama kuna ile freedom of navigation wametengeneza ili kuweza kuwabeba, ila hapa hakuna freedom of navigation. Tuangalie kwamba hii cable ikishagusa hapa ni jinsi gani ambazo sisi
Hata iguse hapo tu. Aha, ndio nikiingia hapa. So user fees must start from here and then landing fees here.
Na hii sio kitu cha ajabu. Unapo wewe mtu wa Burundi anapoagiza mzigo ukipita bandari ya Mombasa au ya Kenya, inapopita wanalipa fee.
Yeah.
Alafu na ndege inapopita kuna gharama wanalipa, unapotua kuna gharama inalipa.
Yeah, exactly.
Same thing kwenye meli. Kwa hiyo sio kitu kipya. Why not kwenye digital economy? Kwa hiyo ni sehemu ambayo inaweza ikaturahisishia kupunguza huu mzigo mkubwa, na huu ni mfumo ambao kwa bahati mbaya tunatumia mfumo ambao ni wa mwaka 1667 ambayo ni DTA. Kwa hiyo kuna imagine tuko mwaka 2026 tunatumia mfumo ambao ulitengenezwa wa CED ambao mwaka 1967, na sielewi nikiuliza kwa nini mpaka sasa hivi tunaenda na mfumo huu, tumekaa kimya. Hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanyie kazi.
Absolutely.
So Dr. Leila, in a nutshell, to summarize, unashauri nini serikali za let's be specific, East Africa, nchi zetu za hapa, unashauri nini?
I think we need to be serious about where we want to generate our revenue from.
Okay.
We have, like you said, I like the word that you use, alternatives. There's so many alternatives to think about. There's the concept of just taxing data, right? So right now, what we know from research, right? Data has a value of $1 trillion US. The companies that hold this data are less than 5. They're not subject to taxation because of that rule that we spoke to you about, the permanent establishment, and then the corporate tax incentives that are also being given to them.
Yes.
My point is, if this is me in Kenya, and say I want to send an email to my friend in Ireland, right? That email is going to be transmitted through the territorial sea, exclusive economic zone, high seas, and then maybe it's going to pass other countries, territorial sea, economic zone, etc., right? There's no tax anywhere along this value chain or this data transmission chain. But as soon as the data comes to Ireland, you will have that particular company looking at the kind of content I have sent to my friend. I want to buy this shoe, I want to buy this car, I want this hair cream, whatever. It's creating a behavioral profile about me.
Yes.
And then it now takes that behavioral profile on the basis of maybe third-party cookies, and then it sells that to another company, right?
Yes.
This company will pay the Irish company that has my data, right? This because Ireland, it also has a very interesting tax regime. It's earning more revenue from my data. My data is not subject to taxation in my own country.
Yes.
So we need to think about how are these digital business models structured? Number one, let's start doing research into the different types of digital business models that are out there and those that are operating in our countries. And then we ask ourselves, are they being taxed? And is that tax coming to our countries? And if it is not, how do we now go about designing that tax model whereby we now retain some of these taxes in our country? So I am proposing a data levy tax. Okay. I'm also proposing an algorithm levy. Algorithms are crazy. They learn about us. They create profiles, they create services and products, and then they come back to us for us to purchase.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
So even on ChatGPT, everything is algorithmic, right? We need to put a price on that.
Yes, yes, yes.
I'm told, I read a research report, media report, whereby they said 42.1% of Kenyans use ChatGPT.
Wow.
How much is that in data?
And how much that is in algorithms. Why can't we monetize that? I think we need, if we want to fight capitalism, sometimes we have to think like a business enterprise.
Yes.
We need to start thinking about where can our country make profits? And I think this is where the discussion should start. These are just a few examples. I mean, we can always have a chat, a longer chat on what types of digital business models are there and the tax systems that we can develop for each one of them.
Acha. Dr. Leila, by the way, kama mjui, hivi ni baadhi ya vitu watu wako lunch. Sisi tumechukua muda huu kwa sababu ya kukuelimisheni. Naomba nikukaribishe Tanzania. Tuna platform yetu ambayo inaitwa Fikra Zinduka, ambayo fikra ni akili, zinduka ni ku awakening. So it's there to awaken Africans how things are really are, how they are run.
Absolutely.
So naomba nikukaribishe sana, tuta plan jinsi uje utuelimishe na Watanzania wote ambao wako pale.
Inshallah.
Lakini kwa ambaye kwa kumalizia tu huelewi ni kwamba unapoingia unatumia, let's say una search ticket ya ndege au unatafuta kiatu au unatafuta simu, hiyo ni data, hiyo ni taarifa inachukuliwa inaenda sehemu kama Ireland ambao wanachukua wanauzia kampuni nyingine ambayo kazi yake ni kuandaa matangazo. Ndio maana unaweza ukashuka umeangalia kiatu, mara unapokea tangazo la Adidas, unapokea la Nike, unapokea nini, kumbe ni data yako ambayo imeshatumika. And we know ukiingia kwenye privacy huko, microphone zetu, simu zetu, kamera zetu zinakuwa zinatumika. Kwa hiyo ni moja ya sehemu, hii ni digital economy ambayo data tunaweza tukaitax. Kuna cables ambazo zina run ile for transit pia tunaweza tukaitax. Lakini kwa hiyo kuna levy tax na kuna algorithm levy ambayo Dr. Leila, najua hiyo tukiingia hapo tutachukua muda mrefu, naomba mturuhusu tuende tukale, lakini naomba nikukaribishe Tanzania tuje tupate hii hapa na naomba nikwambie ni kitu kimoja.
Asante. Inshallah.
Watu kuna wakisikia vitu kama hivi wanadhani tunatakiwa tuingie kwenye vita. Hapana, we have to, amesema tunatakiwa tufikirie kama wao as capital, tuwe business oriented. Kwa hiyo unamfuata Google na unaambia sikiliza, sisi Tanzania tuna watumiaji wa simu milioni 5 kwa siku, wanatumia let's say 5 terabyte of data kwa sababu ya transaction ambayo inakupeni thamani. Sasa tuangalie na sisi tunafaidika vipi. You need smart people to negotiate with them ambayo wataona kwamba tunafaidika na sisi taifa tunafaidika, lakini kuna watu wana mentality kwamba tuingie kama vita sijui. No, no, no. We have to be smart. Tunatakiwa tuwe nani. Dr. Leila, shukran sana.
Most obliged.
How can they find you? Wanaweza kukupataje kwenye social media?
Yeah, unaweza kunipata kwa social media. I have my website. You can look at my website. I post a lot of information on my website that you can read. I also have a paper on how to tax the digital economy, and it gives you 13 ideas, and you can actually even read that.
Okay. Okay.
Yeah. Yeah.
Nitaipitia. What's the website?
www.lai, what is that thing? Hyphen latif.com.
Sawa.
Unaweza kuandika hapo. Ama?
Actually no, nitaiweka wakati na edit kwa maandishi.
Okay.
Yes.
Ndio wewe ufahamu pia.
Naomba kama kuna wataalamu wa uchumi tukutane kwenye comment section, nini maoni yetu, na je, mungependa Dr. Leila aje Tanzania kwenye Fikra Zinduka tufaidike? Tukutane kwenye comment section. DJ Sma all the way kutokea Nairobi. Huku tunakutana great minds, yani huku ni watu ambao wana akili tu tunakutana, na nimekuja kunyonya. Mkinisikia DJ Sma najua vitu ni kwa sababu nakutana na watu kama kina Dr. Leila. One love, tukutane kwenye comment section.
Most obliged. Thank you so much.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.